Na ghasia zilishuhudiwa katika eneo la Kiamaiko, mtaa wa Mathare hapa Nairobi, kati ya wakazi na polisi kufuatia agizo la serikali la ubomoaji wa nyumba zilizoko chini ya mita 30 kutoka mto Mathare. Mwanahabari wetu Vera Moraa Kunradhi amerejea kutoka Mathare alikoshuhudia patashika hiyo na alituandalia taarifa ifuatayo.
Hali ya mshike mshike baina ya wakazi katika mtaa wa Mathare Kiamaiko na maafisa wa polisi waliokuwa wanatoa ulinzi kwa matingatinga ya shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS yakitekeleza ubomoaji kwenye mtaa huo. Haya yanajiri baada ya kutokea maafa hapa wakati ukuta wa nyumba iliyokuwa ikibomolewa ilimwangukia mtoto mmoja aliyekuwa ndani ya nyumba hiyo, huku watoto wengine wakiripotiwa kufariki mtaa wa Mukuru. Ofisi za wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu hapa Mathare zikiwa chini ya ulinzi mkali, wakizuiwa ndani ya ofisi yao kwa kudaiwa kuwa ndio waliopanga maandamano ya wakazi kuzuia ubomoaji. Wamiliki wa nyumba na vibanda wote walishuhudia hasara, kila aliye chini ya mita 30 kutoka ukingo wa mto Mathare. Siku chache zilizopita, mto huu ulifurika na kugharimu maisha ya watu zaidi ya 10. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuzuru mtaa huo wa Kiamaiko kuwatembelea waathiriwa wa mafuriko na kuwapa ahadi ya makazi mapya na pesa za kujikimu katika kipindi hiki.
Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali.
Kwa sasa waathiriwa wapo kwenye kambi 9 ndani ya Mathare, zikiwemo Huruma, Mradi, Mathare North na Hospital Ward. KTN ilipozuru mojawapo ya vituo hivi, tuliwapata wakubwa kwa wadogo kwenye foleni angalau kupata cha kutia mdomoni kwa ufadhili wa kaunti ya Nairobi na wahisani wengine. Wanavyotueleza, dhiki yao inazidi kuongezeka kila kuchao, idadi yao inaendelea kuongezeka.
Hata saa hii tunatamani tuoge, lakini maji hakuna, choo hakuna, maji hakuna, choo hakuna. Wengine wanahara, hata mimi mtoto wangu anahara kwa saa hii.
It would be important you serve the food, eat the food while it is hot, and dispose any that may have remained to avoid contamination.
Kufikia sasa serikali imethibitisha visa 34 vya kipindupindu nchini, jambo ambalo linatia wasiwasi kwa wengi ambao wanategemea kambi hizi kama makazi yao ya muda. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Mbunge wa Manyatta Gitonga.